Mtazamaji, ni habari njema kwa wazee, kwani sasa Wizara ya Leba imetoa shilingi bilioni 8 kwa zaidi ya wazee milioni 1 kote nchini ama chini ya mpango wa Inua Jamii.
Katibu katika Wizara ya Huduma za Jamii Joseph Motari amewahakikishia wazee hao kuwa pesa hizo hazitacheleweshwa tena katika siku zijazo, kwani serikali imejitolea kuhakikisha wazee wanaishi maisha yaliyo bora.
Ni nyuso zenye tabasamu za wazee katika kaunti ya Kiambu. Kila mmoja alipokea shilingi 8,000 kama marupurupu ya miezi ya Machi, Aprili, Mei na Juni chini ya mpango wa kuwakimu wazee wa Inua Jamii. Wazee 42,000 kutoka kaunti ya Kiambu walipokea jumla ya shilingi milioni 337. Wakongwe hao ni miongoni mwa wazee milioni 1.04 humu nchini ambao watapokea malipo hayo.
Na sasa zimekamilika, zimelipwa zote. Tulikuwa tumeagizwa tutalipwa 16,000 na tukalipwa 8 mwezi jana. Sasa tumelipwa zile zingine, kwa hivyo hakuna deni imebaki. Tunashukuru sana serikali hii ya Ruto na Gachagua kwa vile wanatutendea sisi wazee.
Tulikuwa tumechelewa zaidi ya miezi 8, kwa hivyo tulikuwa na njaa sana. Tukaribu mwaka jana, mwezi jana tukaribu 8,000. Sasa amemalizia. Mungu amusaidie.
Serikali iko katika harakati ya kushauriana na kampuni ya Safaricom kutafuta njia mbadala za kuwalipa wazee hao pesa hizo kupitia njia ya M-Pesa.
We want to pay them via M-Pesa. We are in talking terms with the M-Pesa CEO, and we are still organizing the system to make sure that we be paying this money through M-Pesa. Of course, from the banks, this money will be done as our last mile to the beneficiaries or at their comfort of where they will be.
Serikali ipo katika mpango wa kuwasajili wazee 500,000 katika mpango wa kuwakimu wazee.